Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari cha Sanga TV kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema, lipo gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo moja kwa moja kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa kubwa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, lakini pia kwa sambamba kuna habari picha hapa ikimuonesha Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, akiwa sambamba na Azizi Stefano Ki pamoja na Max Mpia ambaye ni mchezaji hatari ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema Robertinho ataja sababu 10 za Simba Sport kuwa bingwa mwaka 2023-24. Robertinho ataja sababu 10 za Simba Sport kuwa bingwa mwaka 2023-24. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida Big Stars yataja mastaa 17 wapya. Singida Big Stars yataja au watambulisha mastaa 17 wapya ambao wameweza kuingizwa ndani ya kikosi hicho cha Singida Big Stars mwaka 2023-24, huku watu 9 ndio ambao wameweza kupewa thank you katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, zimefikia 9 mpaka sasa hivi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Gamondi amficha Max Da, Gamondi amficha Max Da, huku Simba la kisasa la tokea kambini, Samba la kisasa la Kolea kambini. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika transfer zone Kane kufanya uamuzi mgumu, transfer zone Kane kuweza kufanya maamuzi magumu. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya EPL, hadithi mpya za kesho, ratiba ya EPL kutoka hivi karibuni. Lakini pia mechi ya kirafiki leo hii Lazio kukipiga na Aston Villa majira ya saa 3 na nusu za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Kunako ukurasa 21 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club kuingia kampeni leo kujiandaa na Simba Day, huku Robertinho akiwa na mizuka, lakini pia furahi kuweza kupata vikosi vya timu mbili ambavyo yeye ameweza kusema ana vikosi cha kwanza, lakini pia kikosi cha pili ambacho anaweza kucheza mechi mbili kwa siku moja na zote akaweza kuibuka na ushindi. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Singida Big Stars na mzungumzia Meddie Kagere sambamba akiwa na mchezaji wa AS Vita hapo jana katika mchezo wao kirafiki na Singida Big Stars akaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Na habari hii inasema Singida Big Stars yafanya mabalaa katika siku yao ya Singida Big Day, yampiga AS Vita goli 2-1 katika uwanja wao wa Liti mkoani Singida, huku mshambuliaji wa Yanga Afrika aomba muda wa kuweza kuonesha makali yake. Mshambuliaji wa Yanga Afrika aomba muda wa kuweza kuonesha makali yake. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwekezaji Simba, FCC yasema Mo Dewji hana shida, wanachama ndiyo tatizo. FCC yasema Mo Dewji hana shida, wanachama ndiyo tatizo, yaeleza mwekezaji ameweza kukamilisha taratibu zote alizotakiwa kuweza kukamilisha. Tatizo lipo upande wa wanachama, ambako wekundu wa Msimbazi Simba ndiko ambako tatizo lako au tatizo la uwekezaji lilipokwamia. Katika kurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Savi asitishwa uhamisho wa Dembele, Savi asitishwa uhamisho wa Dembele. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club ambao walikuwa wakiwasili katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Airport wakitokea kule nchini Uturuki moja kwa moja kuja kujiandaa na siku ya Simba Day. Na zungumzia wachezaji hawa wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba ya wasili da tayari kuweza kuivaa Power Dynamos Jumapili siku ya Simba Day, huku Yanga yaichimba biti Simba ya tamba kuweza kufanya makubwa ligi ya mabingwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika chipukizi wa Tanzania sajiliwa klabu ya ligi kuu Kenya. Chipukizi wa Tanzania sajiliwa klabu ya ligi kuu nchini Kenya, huku kikao cha kujadili mapendekezo ya kanuni mpya za ligi kuu chafanyika na Simba Sport Club kuingia kambini leo hii kuweza kujiandaa na mchezo wa Simba Day. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars. Namuona hapa Meddie Kagere, lakini pia yupo sambamba na wachezaji wapo ambao wameweza kujiunga na kikosi hicho cha Singida Big Stars, na habari hii inasema Singida yaichapa AS Vita goli 2-1 mechi ya kirafiki. Singida yaichapa AS Vita goli 2-1 mechi ya kirafiki katika uwanja wa Liti mkoani Singida, huku Yanga wazidi kujifua gym da Yanga wazidi kujifua katika gym la da kuweza kujiandaa na michuano mbalimbali ya kimataifa pamoja na kitaifa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sport linasema Uganda yajiweka pazuri ubingwa wa CECAFA mabinti under 20. Uganda yajiweka vizuri ubingwa wa CECAFA mabinti under 18. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya michuano ya ngao ya jamii Tanga yatajwa. Ratiba ya michuano ya ngao ya jamii Tanga yatajwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars wakiwa wanashangilia baadhi ya ushindi wa hapo jana katika siku yao ya Singida Big Day ambako waliweza kuichapa AS Vita goli 2-1, na habari hii inasema Singida Big Stars wafanya kweli, Singida Fountain Big Stars wafanya kweli. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal wakimchukua Neymar, ukame wa mataji kufutwa. Arsenal wakiweza kumchukua Neymar, basi moja kwa moja ukame wa mabao kuweza kufutwa. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Simba Sport Club kuingia kambini kuweza kujiandaa na mchezo wa Simba Day, huku Yanga yazidi kujifua gym huko katika kambi yao ya Avic Town. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Joash Onyango ambaye amekwisha kujiunga na kikosi hiki kitokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari kinasema Konkoni nisifananishwe na Mayele. Konkoni asema asifananishwe na Mayele. Mayele ni Mayele na Konkoni Hafiz ni Konkoni. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Watanzania watua medali ndondi Afrika, Watanzania watua medali ndondi za Afrika, huku Singida yaifunga AS Vita ikimtambulisha wachezaji wapya. Singida Big Stars yaifunga AS Vita ikiwatambulisha wachezaji wapya katika mchezo wa kirafiki ambao uliweza kuchezwa pale kunako uwanja wa Liti mkoani Singida. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema mziki wa rapu waundiwa mkakati, mziki wa rapu waundiwa mkakati, na vijana madola watamba kuweza kurudi na medali. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakitoka Uturuki wakiwa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere Airport, moja kwa moja kuja kuwasili hapa nchini Tanzania. Na habari hii inasema Simba Sport Club yarejea Dar kwa kishindo. Simba Sport Club yarejea Dar kwa kishindo kuwapa raha mashabiki siku ya Simba Day. Robertinho furu tabasamu atamba kuweza kuwa na vikosi viwili vya kuweza kucheza mechi katika siku moja na kuweza kucheza mechi katika vikosi viwili tofauti. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Majira mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika kocha Yanga awaita mashabiki Tanga. Kocha Yanga Gamondi awaita mashabiki Tanga kuweza kushuhudia mechi katika ngao ya kijamii. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Yanga wafanya balaa katika mazoezi yao huko Avic Town, huku kikosi cha Azam FC ni zaidi ya vikosi vyote vya ligi kuu Tanzania bara, huku Feitoto kule Yannick Bangala Litombo katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watu ambao wapo katika uokoaji wa mili ya wanafunzi ambao waliweza kutoka ibadani na akaweza kupoteza maisha mpaka Kufikia katika vifo vya watu 13. Na habari hii inasema makali ya dola yang'ata tena, makali ya dola yang'ata tena, yapaisha kwa kasi bei za petroli, dizeli, watumiaji walalamika maumivu, wadau washauri mbinu kuweza kukabiliana na athari matumizi ya gesi yatajwa kuwa suluhisho. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sintofahamu gari la Chadema kuchoma moto Chato, mlinzi adakwa. Sintofahamu gari la Chadema kuweza kuchomwa moto Chato, huku mlinzi wa sehemu ambako gari hilo lilikuwa likihifadhiwa basi moja kwa moja ameweza kudakwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika utapeli kwa simu pasua kichwa Moro Rukwa tishio. Utapeli kwa simu pasua kichwa Moro Rukwa bado tishio. Wapeni nafasi wanawake ili waweze kuonesha wale vile ambavyo wameweza kujaliwa navyo. Lakini pia NMB yapasua anga yashinda tuzo kimataifa. NMB yapasua anga yashinda tuzo kimataifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika uzembe wa wazazi watajwa vifo vya watoto 14. Uzembe wa wazazi watajwa katika vifo vya watoto 14. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Ulega afunguka fursa mpya kwa wafugaji kuku. Ulega afunguka fursa mpya ambazo zinapatikana kwa Watanzania ambao wanafuga kuku hapa nchini, huku wachepushaji maji wa mto Ruvu kumwagilia mashamba bangi. Wachepushaji wa maji mto Ruvu kumwagilia mashamba ya bangi. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mwenyekiti ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa pembeni kuna gari ambalo limeweza kuchoma moto, gari la matangazo la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko Chato. Na habari hii inasema gari vifaa vya Chadema vyapigwa kibiriti Chato, gari na vifaa vya Chadema vyapigwa kibiriti Chato. Lissu atoa kauli nzito, aendelea na mikutano yake. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika makala ya maisha kupaa bei mafuta, wasafirishaji waitana kuweza kupandisha nauli. Katika ukurasa tatu, ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika miili ya watoto 14 waliokufa maji ziwa yatopolewa. Miili ya watoto 14 waliokufa maji ziwani yaopolewa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika wanasheria ruksa kuweza kujadili mkataba wa DP World, huku dada wa kazi kizimbani kwa mashtaka ya kuweza kuingilia mfumo wa na kuiba milioni 13.8. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshambuliaji wa Yanga aomba muda kuweza kuonesha makali yake ndani ya ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika Robertino akiri ana wakati mgumu, huku BAKWATA yatua mikoani kuweza kukemea ushoga, kuyumba maadili ya kijamii. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mzungumzia Philip Isdor Mipango, na habari hii inasema TANROADS watimiza maagizo ya mpango. TANROADS watimiza agizo la mpango, wakamilisha kwa kiwango cha lami upanuzi wa barabara ya Tanzamo sehemu ya Inyara Shamwengo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zoezi la uopoaji mili waliozama ziwa Victoria lakamilika, huku MCT yatoa sababu za kuferi madaktari tarajia na Bashungwa jeshi kuweza kujenga taifa ni sehemu ya mkakati wa nchi, aweka wazi kuwa mageuzi makubwa yanakuja katika sekta ya kilimo. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EWURA yatoa ufafanuzi uhaba wa dola wapaisha bei ya mafuta. EWURA yatoa ufafanuzi uhaba wa dola wapaisha bei ya mafuta. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema EWURA yataja sababu za kuweza kupanda bei ya mafuta. Kupanda bei ya mafuta, EWURA yataja sababu imo uhaba wa dola na kuweza kupanda kwa gharama za ununuzi katika soko la dunia, huku sababu nyingine ni kuweza kuongezeka kwa gharama za usafirishaji na kuweza kushuka kwa thamani ya shilingi. Katika ukurasa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakandarasi wa ndani wafundwa kuendesha kibiashara. Wakandarasi wa ndani wafundwa kuweza kujiendesha kibiashara. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Silverland ya muunga mkono Rais Samia mradi wa BBT. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mili 13 waliokufa maji ziwa Victoria yaopolewa. Mili 13 ya waliokufa maji katika ziwa Victoria yaopolewa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema TANROADS Mbeya ya mkosha Dr. Mipango upanuzi wa barabara Tanzam. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa aanika mageuzi makubwa yanayofanywa na JKT katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako habari zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi katika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari ambayo inasema Ummy gharama za kuchuja damu zitawashushwa. Ummy afunguka gharama za kuweza kuchuja damu zitashushwa, asema wanaojitahidi hawapaswi kuweza kukosa sababu ya gharama. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo inaandika TICA yasajili miradi ya shilingi bilioni trilioni 2.5 miezi mitatu, yatarajiwa kuweza kutoa ajira 14,631. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dola yapandisha bei ya petroli na diesel. Dola yapandisha bei ya petroli na diesel. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. FCC yakubali maoni 56 ya kuweza kuunganisha kampuni, huku NMB yatajwa benki bora Tanzania. NMB yatajwa benki bora Tanzania. Na machinga bodaboda da wampongeza Rais Samia, huku mili mingine 11 waliokufa ziwa Victoria yapatikana katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dereva kotini ajali iliyo sita wa jogging. Dereva kotini ajali iliyoua sita wa jogging. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari Kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema bilioni 205 za Samia zinaneemesha Tarime, bilioni 205 za Samia zinavyoneemesha Tarime, huku bilioni 35 kuweza kutumika katika upanuzi wa uwanja wa ndege Musoma. Na Dovutwa awashtukia wapinzani uwekezaji wa bandari da. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, linaandika uhaba wa dola duniani wapandisha bei ya mafuta. Uhaba wa dola duniani wapandisha bei ya mafuta. Kenya, Nigeria na Misri pamoja na Zimbabwe nao walia na hali hiyo ya kuweza kupanda kwa mafuta. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha mkutano wa bodaboda pamoja na makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inasema bodaboda wajitosa mkataba bandari, bodaboda wajitosa katika mkataba wa bandari. Wamo ambao ni waendeshaji wa bajaji, mama lishe pamoja na machinga mkoani Dar waunga mkono uwekezaji wa bandari. RC Chalamila ataka wapuuze propaganda. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika kupanda kwa dola duniani kwa paisha mafuta nchini, kupanda kwa dola duniani kwa paisha mafuta nchini. Huku habari nyingine inasema abiria wa basi zaidi ya 50 wanusurika kifo wakiwa wameweza kupata ajali na gari la Noah. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau ufugaji wa unga mkono programu ya BBT, huku NMB yashinda tuzo ya umahiri wa Economy kama benki bora Tanzania mwaka 2023. Wadau wa madini watoa maoni ya marekebisho ya kanuni, huku serikali ya Samia na mwelekeo wa kukuza kilimo kuwakomboa vijana. Katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza hapo mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama jekundu ambalo lipo chini ya video hii. Moja kwa moja utaweza kuhakikisha kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii kuweza kupata taarifa zote za michezo, burudani, siasa pamoja na michezo, pasipo kusahau habari zote za udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania kila siku. Basi moja kwa moja utazipata pasipo kuchelewa, pasipo kuzikosa. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, na kutakia usikivu mwema, lakini pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Sanga TV, nami naye kusogezea hizi taarifa naitwa Martin Sanga, Baba Paroko. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.